Wakati niko kwa shetani nilipigwa chapa za shetani. Chapa za shetani, yani hata kuongea kwangu, natoka Freemason naaga huko sasa. Sasa narudi kwenye wokovu, natafuta niwe mhubiri. Lakini sasa shetani ameweka alama kwangu zinazonitambulisha kwamba mimi ni wa kwake. Kuna mtu ananielewa? Alikuwa amechapa chapa, angalia chapa alizokuwa amezichapa. Nilikuwa siwezi kutembea kawaida, nilikuwa natembea hivi. Alafu sio hivyo tu, nikifika kuongea na mtu yeyote siongee hivi, habari yako bwana, inakuwaje? Umeelewa vizuri? Nilikuwa kuongea natembea hivi, ah, mwana vipi, inakuwaje mwana? Kama kawa, kama kawa, au sio mwanangu? Asi mwanangu, lile noma mwanangu, lile demu limenizingua, unajua nini usio? Hamna noma, lakini mwanangu mimi nataka nilifuatilie mwanangu, nimelielewa lile demu unajua. Stori zangu zote zilikuwa ni chapa za nani? Kuongea kwangu zote zilikuwa ni chapa za nani? Tunaagana na mshikaji wangu sasa, oya mwanangu nini gay gware mwanangu, au sio mwanangu? Kama kawa mwanangu. Mwanangu tutabonga kesho, au sio? Kama kawa mwanangu, au sio? Chapa za nini? Zinatambulisha ndani yangu nimebeba kitu gani na nyuma yangu namwakilisha nani. Kwa hiyo mtu akija automatic akakutana na mimi hawezi kushindwa kuelewa huyu anamwakilisha nani. Umenielewa? Kuanzia tu kwenye namna hii ninavyotembea namwakilisha nani. Cha kwanza hapa nawakilisha mvuta bangi. Cha kwanza mvuta bangi. Cha pili nikianza kuongea nawakilisha muhuni, msela. Umeelewa vizuri? Msela ni mtu wa shetani, muhuni ni mtu wa kidunia. Nawakilisha vyote hivyo. Haya, nakuja kwenye mavazi yangu. Nilikuwa siwezi kuvaa nguo nikaivalia hapa nikachomekea, ilikuwa ni lazima niweke hapa. Kwa hiyo kama nimejinyea fulani hivi, halafu natembea namna hii kama nimebeba mabomu huku chini. Lakini kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, alipokuja Yesu ndani yangu, alianza kuwazidishia watu, akavunja vunja mwili wangu, matendo yangu na imani yangu vikafanana. Na leo nikisimama popote, sijaongea, unasema mtumishi Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Huo ndio wokovu kwako. Amen. Tunachofanya, kama shetani anaweza kukuchapa chapa zake, na Yesu mtafute akuchape chapa zake. Haujazungumza waseme Yesu yuko kwako. Haujahubiri waseme wewe ni mtumishi wa Bwana. Weka makofi kwa jina la Yesu.
Amena.
Unanielewa?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa nikaanza kutafuta namna ya kufanana na Yesu. Chapa za shetani zilinikamatilia. Ndani yangu nasikia kuhubiri. Nikaanza kujining'iniza. Watu wale wanaonifahamu kule wananiambia hivi, wewe Cassian, wewe uwe mchungaji, wewe uwe mtumishi, wewe huyu. Wachungaji gani wanatembea hivi? Ilikuwa inaniumiza. Nikamwambia Mungu, naomba nitembee kama watoto wako. Nitembee kama wewe. Nifanane na wewe. Haleluya. Sasa nikianza kutembea taratibu, natembea. Najitengeneza, nafanya mazoezi. Lakini unashangaa dakika mbili tu nisharudi tena. Unajistukia tena. Nikasema hivyo hivyo nakwenda. Mia anasema hivi, anitafutaye kwa bidii atafanya nini? Kumbe hata kumtafuta Yesu inahitaji bidii. Sio.
Jambo la siku moja. Lazima tuzaliwe kila siku, lazima tufe kila siku, lazima tupondwe kila siku. Gharama ya kukaa na Yesu inahitajika ujitoe kweli kweli, uache vyote, umfuate yeye mwenyewe. Atakufanya mwanae, atakufinyanga. Yeye ni muweza. Weka makofi kwa Yesu.
Kuna watu wanadhania ukishaokoka umeshabadilishwa kila kitu. Unakaribishwa. Nimekwambia juzi kwenye semina, ukiandikishwa, yani unapookoka umeandikishwa kwenye kitabu. Kwa hiyo unaanza kutafuta uhalisia. Uhalisia wa wokovu hujaupata bado. Unapofika Freemason kule, nishakwambia hauwezi tu kufika automatic ukapewa hela. Lazima shetani mwenyewe hakupi hela. Anza kwanza kumjua. Ukishamfahamu utafanya kama anavyotaka, utatembea kama anavyotaka, utafanya kama anavyotaka. Na utakapofanya bila kufundishwa kule utakosea. Na ndio maana unapewa semina na sehemu miaka hata mitatu, unapewa hata miaka 5 kutokana na wewe unachokihitaji kule. Kama shetani anataka umjue, ufanane naye, ujue jinsi anavyotaka, akuchape chapa zake, sembuse Yesu wa mbinguni. Kama shetani hawezi kukupa pesa zake bila ya kufanana naye, ya kwenda kwenye matakwa yake, kwa Yesu kukoje?
Fanya mioyo ya watu wakapata kukuelewa. Asubuhi ya leo asitoke hata mtu mmoja hajakuelewa. Badilisha maisha yake kwenye neno hili. Bwana Yesu asifiwe. Kama simu itajaa, naomba ufute ili usikatishe somo. Natamani ili somo pia liende moja kwa moja kwenye YouTube yangu. Ni somo muhimu sana pia. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo linasema wokovu halisi. Wokovu halisi. Nini maana ya wokovu? Watu wengi katika ulimwengu ya leo kuna makanisa mengi sana yamefunguliwa, na kadri siku zinavyokwenda tunaona makanisa yanazidi kujengwa, tunaona makanisa yanazidi kuibuka mapya, yanazalishwa makanisa mapya. Miaka kadhaa imepita tulikuwa tunaona makanisa wingi namna hii, lakini kadri siku zinavyokwenda kufikia mwisho wa ulimwengu, zinazaliwa imani za aina tofauti tofauti zenye maelezo ya imani tofauti tofauti. Imani za kutisha tulikuwa tunazisikia katika mabara ya wengine huko, lakini imani hizi za kutisha zimeanza kuonekana machoni petu hata vijijini na hata Tanzania. Tunaona makanisa yanaibuka yana imani za ajabu, na yenyewe yanasema yana wokovu halisi. Dar es Salaam pale kumeibuka kanisa, na kanisa hilo linasema lina imani halisi, wokovu halisi, lakini linasema wakati wa imani yake linahubiri namna hii. Askofu wake na mzee wa kanisa na wengine waliokuwepo wanasema kwamba kanisa hili ndilo linafundisha makanisa mengine, kwa sababu makanisa mengine yote hayana wokovu halisi, ni makanisa ya uongo.
Sasa nikasikiliza hili kanisa,
Kanisa hilo hapo Dar es Salaam, anasema kwamba duniani hapa ni paradiso, na katika dunia hii waliofichwa wasione kama ni paradiso hawana wokovu halisi, wamefichwa na Mungu wa mbinguni, kwa maana ni wenye dhambi. Na anasema kwamba duniani hapa hatuna siku ya mwisho, hatuna siku ya mwisho, hakuna siku ya parapanda. Kwa hiyo hapa tulipo tuko duniani na hatutaenda popote pale. Hapa tuko paradiso tayari. Lakini isitoshe inaenda mbele zaidi, inasema kwamba ukifa hauendi mahala popote, unaenda kuzaliwa sehemu nyingine. Unazaliwa ng'ombe, au unazaliwa daktari, au unazaliwa sehemu nyingine. Lakini inaenda mbali zaidi, inasema pombe ni halali, ni halali. Maana Yesu alikuwa mlevi na Mungu ni mlevi, na ndio maana alimtuma mwanaye Yesu. Muujiza wa kwanza alitengeneza pombe kwenye harusi, alifanya pombe kwa sababu alikuwa anaonyesha baba yake ni mlevi ambaye ni Mungu. Kwa hiyo mtu yeyote anayefundisha habari ya pombe ni dhambi, huyo hana wokovu halisi na amechanganyikiwa. Alipofika hapo kuhubiri habari ya Mungu ni mlevi, Yesu ni mlevi, sikuvumilia. Watu wananionaga kama nilipopata ajali nilipasukaga hapa. Kwa hiyo kutokana na interview zangu wanajuaga hivi, huyu jamaa huyu anaongeaga kwa sababu akili yake iliruka kwenye ajali. Wakiona ninamvamia mtu ambaye wanamwamini alafu ni mkubwa anayeogopwa, wanasemaga huyu jamaa hazimo zilifyatukia kwenye ajali. Nikaona jinsi watu wanavyomfuata na kumwamini huyu ndugu, huyu askofu pale Dar es Salaam, watu wakamfuata. Unajua, ngoja nikwambie, ukitaka kufanikiwa ruhusu vitu haramu kwenye nchi yako, na ukitaka kupata maadui zuia vitu haramu visifanyike. Alipotangaza habari ya ulevi, pombe, kanisa lilijaa. Nikaumia, nikamfuata juu kwa juu, nikamwambia wewe una mapepo na wewe ni shetani namba moja uliyevaa mwili. Watu wakasema wewe umechanganyikiwa, huyu mtumishi anatumia Biblia. Sasa nataka nikueleze kitu kimoja. Wokovu halisi umepindishwa, na hata leo tuko ndani ya kanisa, huenda hatuelewi maana ya wokovu ni nini. Hebu sikia. Nikazungumza habari ya Mwamposa. Kwani uongo? Kwani akitajwa jina yeye ni Mungu? Sio Mungu. Kama akitajwa jina kwa ubaya aache ubaya, akitajwa jina kwa uzuri. Unajua watu wanataka tutaje majina watu kwa kuwasifia. Ukimtaja mtu kwa kumkosoa, anachokifanya kuwapotosha watu, eti ndio kosa. Injili hiyo mimi sina. Nikazungumza na Mwamposa nikamwambia wokovu ambao unaofundisha ni wa kuzimu. Uwezo Za Mungu kila siku wewe ni kwenye mafuta tu.
Yaani wewe Mungu wako umemwambia Mungu usipitie kwingine, ni kwenye mafuta hapa. Hutaki kupitia huko kwenye mafuta.
Na kwa sababu watu hawamtaki Mungu, wameona huo ni wokovu halisi. Maelfu
wako kwa Mwamposa. Na ukiwaambia ndio, Biblia haikatai chochote Mungu kutumia muujiza. Mafuta yalikuwepo Agano la Kale, na tena hayo mafuta hayakutumika kwa kila mtu. Hebu nisikilize vizuri, mtu wa Mungu, naomba unisikilize vizuri. Haleluya, haleluya kabisa.
Mafuta hayana shida kwenye Biblia. Biblia inayatambua mafuta yalitumika kwa ajili ya kuwapaka mafuta makuhani waliochaguliwa ili wateuliwe kusimama madhabahuni. Mafuta yalitumika kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa bado hajadhihirishwa. Kwa hiyo yale yalikuwa yanawakilisha maana yake kwamba kuna Roho Mtakatifu atakuja duniani.
Kuna mtu ana sense hapo? Kuna mtu ananielewa?
Sasa Roho Mtakatifu alipokuja, yale mafuta kazi yake ikaisha, maana Roho alidhihirishwa kwetu ya kwamba ili kusudi mtu aweze kuwa kuhani lazima mpokee Yesu Kristo, na ndani yake atampokea Roho Mtakatifu. Huyo atakuwa amedhihirishwa kuwa askofu, na ndio maana tunamuona sasa hivi askofu hapa anafanya mambo makubwa bila kukanyaga mafuta, bila kupakwa mafuta, na tunamuita ni kiongozi wa imani, na imani inaendelea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya! Kwa hiyo kazi ya mafuta iliisha.
Nikamwambia kitu kimoja. Kwa hiyo sikia, hata kama hayo mafuta hayana shida kwamba mbona Petro kwenye Agano la Kale, Petro Agano Jipya alitumia vitambaa na koti. Nikamwambia sio shida. Hapa nazungumza wokovu halisi. Kanisa, mnanielewa? Mnanielewa? Tunasoma sana. Unajua kuna wakati mwingine unasomewa, nenda huko kifungu fulani nisikilize, andika pointi zitakusaidia. Wangapi wana madaftari hapa? Wenye Biblia nyosha. Sikiza vizuri. Kwamba haya mafuta kweli Petro alitumia nini? Koti kuponya watu. Hapa ninachokwambia, hii ni mada ya Mungu na shetani. Kwa hiyo uelewe, hata wewe ujue jinsi ambavyo shetani alivyokamata na kukupotosha kwenye wokovu halisi. Na leo nataka nikuonyeshe maana ya wokovu, afu utafakari, je, wewe una wokovu halisi? Bwana Yesu asifiwe.
Sasa huyu Mwamposa anasema ya kwamba mbona huyu Petro alitumia nini? Vitambaa kuponya watu.
Unamwambia sikiliza, Mungu ni wa mafunuo. Akifunua mara moja ufunuo utumike mara fulani, hawezi kurudia tena. Kuna mtu ananielewa vizuri?
Ndiyo alitumia, lakini hujaona Petro au Paulo au mtu mwingine amefunuliwa ufunuo huo wa kuendelea kutumia kitambaa, wa kuendelea kutumia sabuni, wa kuendelea kutumia koti, isipokuwa ufunuo wa Mungu ukitoka mara moja umepita, unakuja mwingine, kwa sababu Mungu wetu ni wa mafunuo mapya, ni wa mafunuo mapya, ni wa mafunuo mapya. Yeye anabadilika badilika, maana ni Mungu asiyeishiwa.
Hiyo hoja ndogo ya kutetea wokovu wa kishetani. Haya, akasema, nikamwambia hivi, ngoja nikuongezea na kukuongezea elimu.
Ukitetea Petro na Paulo, ngoja nikuongezee elimu nyingine. Elia kaenda sehemu, mtoto amekufa. Wasomi wa Biblia si mnajua?
Amina.
Kamkuta mtoto amekufa. Lakini yule mtoto Mungu anamwambia, anampa ufunuo ili mtoto afufuke, ili Mungu ajidhihirishe kwa Elia. Mungu anamwambia, sikiliza, mtoto yule alale chali, mlaze chali mtoto yule, halafu lala kifuani mwake, chukua mdomo wako na mdomo wake, mpulizie pumzi yenye nini ya kwako, halafu yule mtoto atafanya nini? Yaani gusanisha mdomo wako na mdomo wake, halafu mtoto atafanya nini? Atapona. Na alivyofanya hivyo Elia, kilichotokea ni nini? Mtoto alifanyaje? Namuuliza swali Mwamposa, na wewe uliyeko hapa ambaye unasema huo ni wokovu au utapeli wa shetani, sikiliza, ina maana sasa tunamuona Elia alienda kumlalia mwanamke mwingine na kuuliza, mpaka Elia tunamuona anatoweka, tunamuona kwamba amefanya muujiza wa kumlalia mwanamke au mwanaume. Mbona unakataa? Salipewa ufunuo, hawa wanawalalia watu. Haya, nakuuliza swali, kama alimlalia Elia akamlalia yule mtoto, basi na mimi hapa nikupe ufunuo, ulete mke wako nimlaze hapa, nimlalie hapa, nimpulizie pumzi, utakubali? Si imeandikwa kanisa, mnanielewa? Si imeandikwa kwamba Elia alifanya. Kwa hiyo mama njoo lala hapa, si mtapiga ngumi watu ndani? Mtumishi, Yesu alifanyaje? Mbona alichukua mate akafinyanga udongo akampaka watu, akampaka machoni, akamwekea hapo kwenye macho, akafinyanga finyanga, alitumia mate na udongo. Nikamuuliza swali na kuuliza swali, na wewe hapo, kama Yesu alifanya hilo tukio, tunamuona mpaka Yesu anapaa kwenda mbinguni, alirudia kumsiliba mtu mwingine kwenye masikio, kwenye macho yake, alirudia. Kama Yesu kigezo kwamba alifanya, sasa ngoja nikwambie kwamba njooni niwaombee hapa, nichukue mate yangu sasa hivi hapa, pu, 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 nianze kuwapaka hapa, mtakubali? Mtakubali? Yesu alifanya. Unajua muda tulionao lazima utafakari ya kwamba tuko kwenye nyakati za mwisho za kufahamu kwamba hapa ninapoabudu ni mahala sahihi ama niko kwenye lango la kwenda kuzimu. Usiende kuabudu mahala pasipokuwa sahihi. Wokovu ni nini? Sasa ngoja nikuonyeshe vizuri. Nitakuelewesha tu kidogo hapa ili tuende nyumbani. Haleluya. Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Yakobo 2 mstari wa 14. Msomaji wangu njoo soma.
Mstari wa 14.
Maandiko yanasemaje?
Biblia inasema hivi, ndugu zangu, yafaa nini
Inasema, ndugu zangu, yafaa nini watu matamu?
mtu akisema kwamba anayo imani
Mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo,
lakini hana matendo? Je, imani yaweza kumwokoa?
hiyo imani pekee itamuokoa?
Ikiwa ndugu mwanamume au ndugu mwanamke yu uchi na kupungukiwa na riziki, na mtu wa
Ehe. Endelea.
kwenu akawaambia, enendeni zenu kwa amani, kaote moto na kushiba, lakini asiwape mahitaji ya mwili, yafaa nini?
Atawaambia, enendeni zenu kwa amani, kaote moto na kushiba. Yafaa nini?
Vivyo hivyo na imani isipokuwa na matendo
Ndivyo hivyo hivyo imani isipokuwa na matendo imekufa nafsini mwake.
imekufa nafsini mwake.
Hebu achia hapo kidogo. Nisikilizeni watu wa Mungu, nini maana ya wokovu? Leo hapa nitafundisha kitu kifupi, halafu uelewe wokovu. Unaposema nina wokovu, nimeokoka, naongea na watu ambao pia wamempokea Yesu juzi hapa. Nakupa fasiri ili usikokote ukatoka ndani ya kanisa la kweli. Haleluya, haleluya. Kuna makanisa yanazaliwa kila siku, yatakuja matamba na yanaendelea kuja matamba. Nataka nikuonyeshe hayo makanisa uyapime ili ubaki mahala sahihi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hatuna injili nyingine zaidi ya kuwaokoa watu wasidanganyike. Huu muda wa injili, hebu sikiliza niwaambie, injili ya uzima, injili ambayo tumetumwa duniani ni kuwatoa watu kwa shetani. Watu wa Mungu, mnanielewa? Duniani tuna agizo moja, kuwatoa watu kwa shetani. Sasa tunawatoaje? Tunawaonyesha siri ya udanganyifu wa nyakati ambazo shetani anakuja nazo. Tusipofunua kueleza namna udanganyifu wa shetani, hiyo injili yako ni bure tu. Kwa sababu hapa ina maana sasa hivi watu wamekuja hapa kanisani, lakini kama hawajui nini maana ya wokovu, atatokea nabii pale Matamba hapa, ataanzisha kanisa, ataanza kuangusha watu na watu watakwenda pale. Kwa kuona ile miujiza inavyotendeka, atahama humu, ataenda kule. Na wengine hapa ni wanafiki humu ndani ya kanisa, mmejaza viti leo Jumapili, kwenye mkutano hampo. Nyinyi ni watu wa Jumapili tu. Unafikiri kwamba hapo utakuwa sawasawa udanganyifu unavyoendelea kuwa? Kama imani yako ni ya Jumapili, afu unasema mimi na wokovu, nina wokovu, ni mpambanaji, naenda mbinguni. Na hao hao akitokea Mwamposa hapa wapo, utashangaa hivi, wanaangalia mchungaji ameniona au tuna watu humu wamejaza viti, lakini kiukweli kwenda kuchukua mafuta wataweka humu, wataweka kwenye mikoba yao. Na wengine humu wana vitu kwenye mikoba yao vya manabii na mitume. Tukianza kuchunguzana hapa, kila mtu atakaangalia mkoba wake. Sasa sikiliza vizuri. Imani bila matendo imefanya nini wapendwa? Sasa wokovu umebeba mambo mangapi? Mambo haya. Mtikise jirani yako, mwambie mtumishi anafundisha leo dakika 5-20 atakuwa amemaliza. Kwa hiyo umsikilize vizuri. Unajua kuna watu wamevurugwa na kitu kinaitwa wokovu. Kila mtu anasema nimeokoka. Nilienda kwenye baa moja nikakuta nibebe, nibe. Ahmed amevaa kinguo kichupi chupi chapa. Anasema nibebe, nibembeleze, nibe. Nikamwambia dada, unasikiliza nyimbo ya Injili. Hivi wewe umeokoka huja? Mimi nimeokoka kwa Mwamposa, nampenda Yesu. Lakini nikatafakari nikasema huyu wokovu alionao ndio anaozania ndio wokovu halisi. Yeye anazania kwenda Jumapili kusali ndio wokovu. Yeye anazania kusikiliza nyimbo ya Injili ndio wokovu. Nasema hivi, Biblia inasema imani bila matendo imefanya nini? Wokovu bila matendo umefanya nini? Sasa sikiliza, wokovu umebeba maneno mawili ndani. Jambo la kwanza, maadili. Andika, ulifanyie kazi kila neno moja. Jambo la kwanza, neno ndani yake wokovu umebeba maadili.
Jambo la pili ndani ya neno wokovu,
ukiroho. Narudia.
Jambo la kwanza ndani ya neno wokovu,
maadili.
Jambo la pili ndani ya neno wokovu,
ukiroho. Sasa sikiza vizuri, tunakuja kwenye lile neno linasema imani bila matendo.
Imani, neno imani
sio ya nje. Hili neno imani halionekani kwa nje. Kuna mtu anaelewa? Haleluya. Sikiliza.
Neno imani linakaa ndani ya mtu. Neno imani limejificha ndani ya moyo wa mtu. Neno imani limejificha kwenye nafsi yako. Neno imani halidhihirishwi kwa maneno tu.
Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa?
Maana yake hiyo neno kwa lugha nyingine ni ukiroho. Kwa lugha nyingine hiyo neno limebeba maana ya ukiroho, mambo ya rohoni. Kwa hiyo mambo ya rohoni, ukiroho hauonekani kwa nje, uko ndani ya mtu, ukiroho. Sasa makanisa mengi na watu wengi wamejali jambo moja linaitwa ukiroho.
Ninaongea, tunasema Waislamu sio watu wa kiroho, si ndio? Ni watu wa mwilini, si ndio tunawaita hivyo? Hawaongozi na roho wa Mungu, si ndio? Haya, Alasia Katoliki, tunaenda kuwahubiria Katoliki kwamba
okokeni, si ndio? Kwa sababu tunahisi kuwa si watu wa nini? Wa kiroho, sio watu wa nini? Imani. Sasa makanisa mengi yamefunguliwa yanayolenga kuhusisha masuala ya ukiroho.
Na ndio maana leo kila mtu hapo ukimtafuta ukamuuliza swali, wewe umeokoka? Mimi ninasali kwenye kanisa la kiroho. Mimi ni wa kiroho. Niko rohoni mtumishi. Nimeongozwa na roho sasa hivi tu mtumishi wa Bwana. Nimeonyeshwa sasa hivi, nimeongozwa na roho sasa hivi, nimeonyeshwa nyumbani kwenu kuna matatizo. Nimeongozwa na roho. Mimi ni wa kiroho. Dakika hizi. Umenielewa? Kila mtu hapa ukimuuliza atasema mimi ni wa kiroho. Na makanisa mengi yamefunguliwa hapa duniani ni ya kiroho. Sasa washirika wengi sasa hivi wamedili na masuala ya kiroho. Hata wewe hapo ulipo umedili na masuala ya kiroho, ya kiroho, ya kiroho, ya kiroho, ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anaanza kunielewa vizuri hapa?
Swala la kiroho halionekani ili uweze kudhihirisha ukiroho wako kwamba wewe ni mtu wa imani, ya kwamba wewe ni mtu wa kiroho, ni mtu uliyeokoka, ni mtu uliyebadilika, ni mtu Kitu kinaitwa maadili au kitu kinaitwa matendo.
Kuna mtu ananielewa? Narudia ikuingie vizuri. Mchezo wa shetani muda huu uko hapa tu, hapo tu, kwenye hivi vitu ninavyokuambia leo, hivi vitu. Huyu askofu angesimama hapa amevaa, au ngoja tu, huyo askofu angesimama hapa, ngoja nifanye hivi. Nafanya hivi kukuonyesha kitendo. Unaona huko, bahati nzuri nimeweka koti, alafu askofu anaingia. Umeelewa vizuri? Umeelewa vizuri? Alafu akasimama hapo huyo askofu anasema,
Yesu wangu anaweza.
Vingeendana? Vingeendana? Nasema vingeendana.
Maana yake kile atakachozungumza kwamba Yesu akanaweza na amemuokoa, je, kile unachokiona kwa nje kinaashiriana na kile anachokiongea? Maana yake matendo ya nje yanakataana na ukiroho wake, kwamba hapana, anachokiongea si sahihi. Kwa hiyo unapotafuta maana ya neno wokovu kuanzia kwa mtu, lazima kwanza anaposema ameokoka, yeye mwenyewe huyo anajishuhudia yeye, ili wewe ushuhudiwe, ili umuelewe. Lazima nje ukiangalia kuna mtafsiri anachokiongea ni hakika na kweli kwa jina la Yesu. Kwa hiyo hapo ndipo tunapata wokovu.
Okay. Nakupa tena na mfano huu. Wakati niko kwa shetani, nilipigwa chapa za shetani. Chapa za shetani, yani hata kuongea kwangu, natoka Freemason naaga huko sasa. Sasa narudi kwenye wokovu, natafuta niwe mhubiri. Lakini sasa shetani ameweka alama kwangu zinazonitambulisha kwamba mimi ni wa kwake. Kuna mtu ananielewa? Alikuwa amechapa chapa, angalia chapa alizokuwa amezichapa. Nilikuwa siwezi kutembea kawaida, nilikuwa natembea hivi. Alafu sio hivyo tu, nikifika kuongea na mtu yeyote siongee hivi, habari yako bwana, inakuwaje? Umeelewa vizuri? Nilikuwa kuongea natembea hivi, ah, mwana vipi, inakuwaje mwana? Kama kawa, kama kawa, au sio mwanangu? Aisee mwanangu, lile noma mwanangu, lile demu limenizingua, unajua nini, au sio? Hamna noma, lakini mwanangu mimi nataka nilifuatilie mwanangu, nimelielewa lile demu, unajua. Stori zangu zote zilikuwa ni chapa za nani? Kuongea kwangu zote zilikuwa ni chapa za nani? Tunaagana na mshikaji wangu sasa, oya mwanangu, mimi ngei kwa mwanangu, au sio mwanangu? Kama kawa mwanangu. Mwanangu tutabonga kesho, au sio? Kama kawa mwanangu, au sio? Chapa za nini? Zinatambulisha ndani yangu nimebeba kitu gani na nyuma yangu namwakilisha nani. Kwa hiyo mtu akija automatic akakutana na mimi hawezi kushindwa kuelewa huyu anamwakilisha nani. Umenielewa? Kuanzia tu kwenye namna hii ninavyotembea namwakilisha nani. Cha kwanza hapa nawakilisha mvuta bangi. Cha kwanza mvuta bangi. Cha pili nikianza kuongea nawakilisha muhuni, msela. Umenielewa vizuri? Msela ni mtu wa shetani, muhuni ni mtu wa kidunia.
Nawakilisha vyote hivyo. Haya, nakuja kwenye mavazi yangu. Nilikuwa siwezi kuvaa nguo, nikaivalia hapa, nikachomekea. Ilikuwa ni lazima niweke hapa. Kwa hiyo kama nimejinyea fulani hivi, halafu natembea namna hii kama nimebeba mabomu huku chini.
Lakini kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, alipokuja Yesu ndani yangu, alianza kuwadhihirishia watu, akavunja vunja mwili wangu, matendo yangu na imani yangu vikafanana. Na leo nikisimama popote, sijaongea, wanasema mtumishi Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Huo ndio wokovu kwako.
Tunachofanya, kama shetani anaweza kukuchapa chapa zake,
na Yesu mtafute akuchape chapa zake. Haujazungumza waseme Yesu yuko kwako. Haujahubiri waseme wewe ni mtumishi wa Bwana. Weka makofi kwa jina la Yesu.
Mtu ananielewa? Haleluya. Sasa nikaanza kutafuta namna ya kufanana na Yesu. Chapa za shetani zilinikamatilia. Ndani yangu nasikia kuhubiri. Nikaanza kujing'ang'aniza. Watu wale wanaonifahamu kule wananiambia, wewe Cassian, wewe uwe mchungaji wewe, uwe mtumishi wewe huyu. Wachungaji gani wanatembea hivi? Ilikuwa inaniumiza. Nikamwambia Mungu, naomba nitembee kama watoto wako.
Nitembee kama wewe. Nifanane na wewe. Haleluya.
Sasa nikaanza. Nikianza kutembea taratibu, natembea. Najitengeneza, nafanya mazoezi. Lakini unashangaa dakika mbili tumesharudi tena. Unajistukia tena. Nikasema hivi hivyo nakwenda. Nia anasema hivi, anitafutaye kwa bidii atafanya nini?
Kumbe hata kumtafuta Yesu inahitaji bidii, sio jambo la siku moja. Lazima tuzaliwe kila siku, lazima tufe kila siku, lazima tupondwe kila siku. Gharama ya kukaa na Yesu inahitajika ujitoe kweli kweli, uache vyote, ufate yeye mwenyewe. Atakufanya mwanaye, atakufinyanga, yeye ni muweza. Weka makofi kwa Yesu.
Kuna watu wanadhania ukishaokoka umeshabadilishwa kila kitu. Unakalishwa. Nimekwambia juzi kwenye semina, ukiandikishwa, yani unapookoka umeandikishwa kwenye kitabu. Kwa hiyo unaanza kutafuta uhalisia. Uhalisia wa wokovu hujaupata bado. Unapofika Freemason kule, nishakwambia hauwezi tu kufika automatic ukapewa hela. Lazima shetani mwenyewe hakupi hela. Anza kwanza kumjua. Ukishamfahamu utafanya kama anavyotaka, utatembea kama anavyotaka, utafanya kama anavyotaka. Na utakapofanya bila kufundishwa kule utakosea. Na ndio maana unapewa semina na sehemu miaka hata mitatu, unapewa hata miaka 5 kutokana na wewe unachokihitaji kule. Kama shetani anataka umjue, ufanane naye, ujue jinsi anavyotaka, akuchape chapa zake, sembuse Yesu wa mbinguni.
Kama shetani hawezi kukupa pesa zake bila ya kufanana naye, ya kwenda kwenye matakwa yake,
kwa Yesu kukoje? Sasa sikiliza,
kanisa la leo, walokole wa leo,
mimi ni wa kiroho, mimi ni wa kiroho, nimeokoka, ni wa kiroho. Wapendwa, makanisa ya kiroho ni mengi. Sasa ukiroho leo ambao unatafsiriwa, ambao wengi wanao, mtikise jirani yako, Binti yangu wewe, hebu binti, hebu simama leo. Simama leo. Simama, simama. Mwachie mtoto yule pale. Simama, mwachie mtoto afu wewe. Hebu shika moyo wako. Funika macho.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, kila nguvu ya giza iliyo ndani ya binti huyu, toka ndani yake kwa jina la Yesu Kristo. Toka ndani kwa jina la Yesu Kristo hai. Toka kwa jina la Yesu Kristo hai. Toka kwa jina la Yesu Kristo hai. Toka nguvu ya giza. Toka, shika tumbo lake. Kila nguvu ya giza iliyo ndani yako na iharibu kuanzia sasa. Toka kwa jina la Yesu Kristo hai. Toka nguvu ya giza kwa damu ya Yesu Kristo hai. Ukawe mzima, ufunguliwe kwa jina la Yesu Kristo hai. Nenda kakae.
Hebu sikia. Makanisa mengi tulionayo leo yako sehemu yamedanganyishiwa ukiroho, na wengi wamebaki kwenye ukiroho. Watu wanatolewa kwenye dini zao. Yaani nawaambia ni heri ubaki kwenye dini yako kuliko kuingia kwenye mtego wa shetani kwenda kuwa mtu wa kiroho. Ukiwa mtu wa kiroho unabaki na mapepo yako, unabaki na nguvu za giza zako, unabaki na kila aina ya nguvu za giza. Mtu wa kiroho ana mapepo, ana mashetani. Ninarudia, mtu wa kiroho hana nguvu ya Mungu. Kwa sababu gani? Ukiwa mtu wa kiroho tu, maana yake ndani yako umeruhusu mianya ya kukaa roho za aina yoyote, kwa sababu roho wa shetani ni roho afanyaye kazi ya mtu aliye na roho. Uko mtu wa kiroho, maana yake mtu wa kiroho, lakini roho aliyemo ndani yako ni wa kishetani. Uko mtu wa kiroho, roho aliyeko ndani yako ni wa kichawi. Uko mtu wa kiroho, roho uliye naye ni wa kichuki, masimamo, ni wa mabaya. Kwa hiyo watu waliobaki kwenye mfumo wa kiroho ndani yao hawajulikani kwamba wanaongozwa na roho gani huyo wa kiroho. Makanisa ya kifrimasoni mengi ni ya kiroho, ambayo ndio yameibuliwa sasa hivi kuliko Yesu. Sasa angalia vizuri. Sasa tunatoka hapa
ili wokovu ukamilike, unatakiwa uwe mtu wa kiroho. Lakini unapokuwa mtu wa kiroho, maana yake kuwa mtu wa kiroho ni kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Maana yake anaingia ndani. Sasa anapoingia ndani, unatakiwa nini? Ndani yake sasa unatafuta udhihirisho.
Udhihirisho gani? Hautakiwi kubaki kwenye ukiroho. Tunakuja sasa kwenye matendo. Kanisa, mnanielewa?
Amina.
Ukimpokea Yesu, anakupa njia ya kuanza kutafuta kubaki kutoka kwenye ukiroho tu uende kwenye matendo. Usibaki na nini? Tafuta sasa upate ukiroho na matendo uyatafute,
yaani maadili.
Nimekwambia kwa wengine,
utafute sasa ukiroho wako udhihirike nje, kwa sababu ili uitwe Mkristo uliyeokoka na wokovu halisi, lazima kuwepo na maadili ya Mkristo, maadili ya mtu mwenye wokovu halisi.
Maadili hayo yako.
Matendo yako nje, matendo hayako ndani. Kanisa mnisikie, Yesu anakaa ndani. Wokovu unakaa ndani, matendo yako nje. Yesu anasema mtawatambua kwa nini? Ndio wanasema wameokoka, ndio wanasema ni wa kiroho, ndio wanasema ni wanawokovu, lakini lazima muwatambue na kuwapima kwa matendo wanayotenda kudhihirisha wanachokiongea. Hasa hayo maadili ya Mkristo. Maadili kwa lugha nyingine ni kama matendo. Sasa tunakutambuaje?
Lazima uanze kile ambacho unachokiongea kidhihirishe imani ulionayo ndani. Maana yake namna unavyoongea mbele za watu, lafuzi yako ifanane na watu waliookoka. Namna unavyookoka, unavyosema, lazima watu wajue unavyoongea. Wanasema wewe umeokoka dada, maana haumalizi maneno mawili, unasema ubarikiwe au unasema Yesu atakusaidia. Haiwezekani mtu umeokoka, lakini namna unavyoongea ni kana kwamba kahaba fulani anaongea kwenye mtaa, ni kana kwamba muhuni fulani anaongea, ni kana kwamba ni kahaba ambaye amejisahau yuko kwenye dambulo. Maana yake matendo yaanzie kwenye kinywa chako. Namna unavyoongea na mtu anaanza kujua wewe una nini ndani yako, au utamwambia ndani yangu yupo Yesu anayeishi, kwa sababu unavyoongea ndivyo kinadhihirisha
kilichomo ndani.
Lazima utafute matendo ya kudhihirisha imani uliyoipokea, ya kudhihirisha wokovu halisi. Lazima unavyovaa kila mtu aelewe ya kwamba wewe kweli umeamua kuwa na maadili ya Yesu, umeamua kuwa ni mwokovu halisi, umeamua kuwa Mkristo, umeamua kuwa mtakatifu. Maana yake nini? Jinsi ulivyokuwa unavaa mwanzo duniani kule, zile nguo zote unazitupa, unachukua na kutafuta mavazi ya kusitiri mwili wako, ili watu wakikutazama waseme wewe mama umekuwaje? Waambie kwamba msiwe na wasiwasi, mtanielewa tu, sitawapa jibu. Utaendelea kutembea, utaendelea kutembea, utashangaa wataanza kusema hivi umeokoka. Hapo hapo kazia, sema na wewe okoka, ubadilishwe kwa jina la Yesu, ubadilishwe kwa jina la Yesu. Lazima mtu aliyeokoka ana mipaka ya kuvaa, ana mipaka ya kuongea. Lazima tuwe na mipaka kwenye mionekano yetu, lazima tuwe na mipaka kwenye kuongea kwetu.
Huko ndiko matendo yanayodhihirisha wokovu halisi. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Amen. Haya. Umeokoka. Angalia nguo yako. Waimbaji akikaa karibu mtumishi, wakikaa kwa waimbaji, sketi iko hapo. Hizo ni sare za kwaya. Amevaa hizi sare za kwaya. Akikaa hapo mbele anatafuta. Hana amani. Amen.
Lazima uwe na matendo. Funika mwili wako, usiingize tamaa watu, usiingize kwenye dhambi. Lazima kuwe na mabadiliko ya kwamba wewe ni msafiri wa kwenda mbinguni. Lazima uwe na udhihirisho ya kwamba umebadilika.
Matendo. Mwambie jirani yako, Matendo bila imani imekufa, na imani bila matendo hakuna kitu. Vyote hivi ni samaki na maji. Samaki ukimtoa kwenye maji anafanyaje? Ukimweka kwenye maji, hawa ni watoto wa mama mmoja. Ni rahisi tu. Haya, kule duniani nimekwambia jana, kule duniani matendo yao wanakesha saluni. Hayo ni matendo ya wapagani. Mtu aliyeokoka hashindi saluni, hahangaiki na kichwa kusema hapa imekaaje. No, anajua nywele yangu hii imepigwa na Bwana
Kristo Yesu. Lazima tujitenge, lazima tujitenge. Unaosha nywele yako vizuri, unasafisha vizuri, unapaka mafuta mazuri, unasema Yesu, kaa ndani yangu. Kama mume wangu yuko Matamba, leta mume wangu na kuja kwako. Wamjua yeye ambaye atakayenipenda atakuja hivyo hivyo, atasema wewe hakika beautiful, atasema wewe ni mrembo, atasema umewazidi wote wanawake. Haleluya! Matendo, matendo, anachovaa kahaba achana nacho. Anavaa Rihanna, yule anamtambulisha shetani, na shetani anatambulika kwa vitu ambavyo anawapatia watu wake.
Wigi la nini wewe? Umeokoka wewe. La nini? Linatambulisha kuzimu. Ngoja nikwambie kidogo. Nitakueleza pale mchana. Kuko hivi. Wigi nilipokuwa India nimeenda kuugua, nikasema hii fursa naitumia. Nimefika India, nilienda kwenye lile hekalu. Hekalu kubwa India la Kifrimason ambalo linamtambulisha Mungu wa India. Ili huyu Mungu aweze kuabudiwa. Anachokifanya nini? Wahindi wana nywele ndefu mpaka huko. Kwa hiyo wale wazee na watu ambao wameugua, teknolojia ya India iko juu kwenye mataifa mengi kwenye mambo ya matibabu. Teknolojia imekuja, unapimwa. Unaweza ukapimwa ukaambiwa wewe umebakiza siku ngapi za kuishi. Wanakuambia. Sasa watu wote waliopimwa wanaambiwa umebakiza muda fulani wa kuishi. Na wao kwa sababu imani zao hawawezi kukataa mauti, hawajui maana ya Mungu. Wanakubali. Yaani umeambiwa unakufa kesho, wewe unakubali. Lazima ukate rufaa.
Watu wa Mungu tunakata rufaa, tunakata rufaa. Kukata rufaa sio mahakama za dunia tu, hata mbinguni tunaweza kukata rufaa. Mungu ana uwezo kusikiliza rufaa yako kwa matendo yako na jinsi gani unataka kumtumikia. Mimi nilikataa nikakata rufaa.
Oh, ya. Kama Mungu anasema umri wa uovu, miaka ya uovu huwa inachukuliwa, wananyang'anywa. Kama Mungu aliandika wewe utaishi miaka fulani, lakini unamwambia Mungu, Mungu mimi bado nataka nipe ofa basi, sisi mimi si mtoto wako, nipe ofa. Ni kweli nimekaribia kwenda mzee wa siku, au sio? Hebu angalia muhuni mmoja hapa ambaye hakutaki,
nipe ule umri wake.
Mungu anajibu, anaenda kuchukua umri wa yule mtu mwovu, chwa, anakupatia wewe,
anakupa miaka 20 tena, na ndivyo inavyotokea. Haleluya, haleluya! Lazima ukamilike kuwa na wokovu.
Usiende mbele za Mungu na kata rufaa hujakamilika kwenye wokovu halisi. Anakuambia wewe mwenyewe ni muovu, kufa. Mwambie jirani yako, waliookoka wafi mapema. Tunakata rufaa.
Aya. Haleluya. Haleluya. Elewa watu.
Mimi nimekata rufaa. Na nimemkatia rufaa mpaka mama yangu. Hujui? Hujui? Hebu
Sikia. Mama yangu aliambiwa na maambukizi ya HIV. Vyeti vipo. Ukimwi unafanyaje? Unafanyaje? Tena ukisikia neno ukimwi tayari umekwisha mzima. Jamani nakwenda. Nikamwita mzee nikamwambia, mimi ni mtoto wako. Roho yako ilitoka kwangu ikaja. Damu ilipitia kwako ndio nikafanyika hapa nilipo. Mamlaka za mbingu mmenikabidhi katika dunia. Huyu ni mama yangu. Baba yangu hayupo sasa hivi. Baba yangu alikuwa mzuri kwa mambo ya ushirikina. Nikamwambia mama yangu hafi na ukimwi. Hafi na ukimwi. Nikaenda kukata rufaa. Nikamuuliza Mungu, kwani ukimwi kitu gani? Ukimwi. Mungu akanijibu. Nikaomba, nikaomba. Umesema kwa kupigwa kwako sisi tumefanyaje? Ukimwi tumefanyaje? Kansa. Una haja gani ya kusema huyu ana ukimwi afe? Nikamwambia mama, nenda kesho kapime. Nikamwambia ukipima utanipa majibu. Alipopima,
Yaani sina, sijui vimekwenda wapi. Nikamwambia
Yesu amemaliza kwa jina la Yesu. Wewe ni mzima. Haleluya.
Kaka zangu wananishangaa, wewe ulifanyaje? Ulimpeleka wapi mzee? Nikamwambia nimempeleka mbinguni kwa Bwana.
Yesu amefanya operation. Hakuna linaloshindikana kwa Yesu. Haleluya.
Wokovu halisi ukiupata, matendo na imani vikakaa pamoja,
Yaani wewe unafyatua
kila unachoomba unafyatua, vinatoweka. Hauhitaji kuchukua masaa 24 unafunga kila siku ni mfungo. Unaona mfungo. Sema hivi,
ukisema nagoma kula,
mbingu lazima zistuke kwanza. Yaani ikifika stage uwe na imani. Ukigoma kula mbingu zinastuka. Mbingu zistuke ziweke kikao, kuna nini?
Haleluya. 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 Tunahitaji utakatifu kwanza unaofanana na maisha ya wokovu ya ndani na nje. Halafu ukishafikia hapo,
kila uombalo Mungu hulitimiliza.
Wewe unielewi. Hebu sikia. Hasa angalia hapa. Mungu anatufundisha. Kwa hiyo lazima uelewe vitu hivi.
Shetani amekuja kuondoa utakatifu, wokovu halisi. Nimekwambia jana, achilia wigi, achilia rasta, achilia hereni, achilia mikufu. Vyote hivyo vinafifisha matendo ya kufanana. Wewe ni msafiri. Kanisa, mnanisikia? Vyote hivyo vinaelekea kwenye miungu.
Halo, halo. Halo. Kwa nini unaomba miaka nenda rudi huko pale pale? Mungu anaona bado, bado, bado. Mbona hapo umenikataa? Hapa mbona mimi nimekufanya wewe, nikaona wewe wafa, mbona unanikataa?